Yeah. Kama kawa kama kawaida, tunaendelea kusonga mbele na series yetu bomba, series ya kijanja kabisa ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, na kigongo kikali hiki hapa. Hiki ni episode ya 48 ya love story hii kali kabisa ambayo inabamba kisawasawa. Cha muhimu tu ni kuomba mwanafamilia Mapro Media, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa haupitwi na zile updates ambazo zinawekwa hapa, lakini pia utakuwa unapata series kali kila siku, kila saa na kila wakati. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, basi utakuwa umefanya vyema sana. Hii ni Mapro Media na hii hapa ni episode ya 48. Series yetu ni Siri ya Huba kutoka RK Movies. Nini kimejiri katika episode ya 18? Tega sikio. Naam, sasa tunaanza katika episode hii, tunaanza pale ambapo tunaona ndo hivyo tena. Kibembe kwelikweli. Mjomba wake na Benson bwana aliweza kumuita binti yake Aisha nyumbani kwake ili aweze kumwelekeza kwamba mimi ndiye baba yako mzazi, na yale yote ambayo yalitokea ambapo Aisha hayajui, basi alikuwa amepanga kumfungukia live, lakini wakati huo amepanga kumkutanisha na shangazi yake ambaye ni mama Benson pamoja na binamu yake ambaye ni Benson. Sasa tunaona tayari wameshafika nyumbani hapa, lakini dakika sifuri tu bibi yake na Benson anaingia na kuambia samahani ni sana, nafikiri nimewachelewesha. Mjomba wake na Benson anamwambia ha, amna dada, na sisi tumefika muda si mrefu hapa. Bibi na Benson anamuuliza he, huyo kijana wako yuko wapi sasa? Anamwambia huyu nilimwagiza maji hapa, lakini nashangaa amechelewa kurudi, sijajua anafanya nini tena. Lakini dakika chache tunamwona Benson anaingia akiwa na glasi maji mkononi, lakini akitupa vijicho mbele, hasalale ni kigongo baba. Anakutana na Aisha akiwa ameketi karibu kabisa na mjomba wake, kitendo ambacho kinafanya Benson ashangae kwelikweli na kuhisi kuna nini hapa. Anamuuliza Aisha, umefuata nini hapa? Ina maana unapajua hadi nyumbani? Bibi yake na Benson pamoja na baba yake na Benson wanashikwa na butwaa sana, huku Aisha mwenyewe akiwa anashangaa kwa nini Benson yuko eneo lile. Wakati huo hajui kama yule aliyokaa naye ni baba yake mzazi. Baba yake na Aisha anamuuliza Benson, Benson, ina maana unafahamiana na huyu? Benson anamwambia ndiye, nafahamiana naye, huyu ni mke wangu huyu. Kitendo ambacho kinawaacha wote wakiwa midomo wazi na kushangaa, hey, kumbe Benson bwana amemuoa mtoto mjomba wake, kitendo ambacho hata bibi yake alikuwa hafahamu kabisa. Lakini kwa upande wa RK ndo hilo tena, tunamuona RK ameweza kufatwa na Maria ambapo alimwambia anahitaji kuzungumza na wewe. RK akimwambia make sure hauzungumzi masuala ya mapenzi. Namwambia wala siyo hiyo, ni jambo muhimu tu ambalo nimeamua nije kukushirikisha. RK anamwambia okay, unaweza kuzungumza. Anamwambia hapana, mimi siwezi kuzungumzia hapa, nataka tukazungumzie nje. Anamwambia sawa, nakuja. Then tunaona wawili hao wakiwa nje, wakiwa wanajaribu kupiga stori za hapa na pale, wakielezea mambo kadhaa ambayo yameyagusa. Maria anamwambia RK, nichukue nafasi hii ni kuomba msamaha sana kwa yale yote ambayo nimekutendea. Ama kweli nimeamini malipo ni hapa hapa duniani. Nahisi kuna baada ya kuachana na wewe kuna laana ambayo uliniachia, hivyo nimeamua nije kuomba msamaha. Basi kama kuna laana ambayo umeniachia, nafikiri ni muda sahihi sasa wa kuiondoa, kwa sababu tangu naachana na wewe nimekuwa nikienda kwa wanaume tofauti tofauti kujaribu kupata tulizo la moyo wangu, lakini badala yake naambulia visasi na machungu tu. Yaani sioni hata umuhimu wa kutoka kwako. Kwa hivyo wakati mwingine nakaa najiuliza na natafakari, nahisi kwamba yale ambayo nimekufanyia ndio malipo ambayo yananirejea. Kwa hiyo samahani sana, naomba kama umenivunjia nafsi yako, moyo wako umekunjamana kwa ajili yangu, naomba tafadhali, hebu uachie basi japo nipate matumaini.
RK anamwambia Maria, Maria, unachokiongea ni kile kile ambacho kinashabihiana na mimi. Hakuna wala laana niliyokuachia, isipokuwa tu ni mambo tu ambayo yametokea. Nafikiri hii inatupa somo la kwamba kuna nyakati tunaweza kupitia matatizo ambayo yanahitaji ustahimilivu, na endapo kunakuwa na kutosikilizana ama kuwekana sawa, basi madhara yake ni hayo. Mimi mwenyewe tangu niachane na wewe ni vile vile nimepita kwa watu kadhaa, lakini naambulia maumivu, naambulia usaliti usio wa mfano, naambulia matatizo, manyanyaso, lakini pia mpaka nimefikia mahala nimechoka sasa kujihusisha na masuala mazima ya kimahusiano. Naona tu ni bora nimrejee Mungu wangu. Anamwambia hata hivyo, unaonaje, kwa nini tusirudiane tena? Kwa sababu mimi nakupenda sana RK, bado nakupenda na bado nakuhitaji. Baada ya kuambiwa sentensi hiyo, RK inamchukiza sana. Anamwambia Maria, naomba uishie hapo hapo, tulianza vizuri kabisa, usitake tutoke hapa tukiwa tumekasirikiana. Yaliyopita yamepita, sihitaji tena mapenzi na wewe, sihitaji kusikia neno na kupenda kutoka kwako. Nimekusamehe tu kwa sababu ndio hivyo, yalishapita, lakini sitarajii tena kusikia ukiniambia upuuzi wako huo. Tumeelewana? Maria anamwangalia RK kwa unyenyekevu mkubwa sana, lakini huku moyo wake ukiwa umeshikwa na ganzi ya maumivu, kwa sababu anahisi amepoteza nafasi muhimu sana katika maisha yake. Amepoteza shilingi ya dhahabu ambayo alikuwa akichezea katika tundu la choo na sasa imezama. Hana la kufanya Maria, anaishia kukodoa macho tu mithili ya mjusi uliobanwa na mlango. Lakini wakati huo yaya yanaendelea kule upande wa kina Benson, ndo hivyo tena. Benson anashangaa kwa nini Aisha yuko kwao, na Aisha anashangaa Benson amekuja hapa kufanya nini na kwa nini ananiambia hapa ni nyumbani kwao, na huyu mzee ni nani, na je, kuna uhusiano gani kati ya Aisha na huyu mzee? Ni maswali ambayo yanakosa majibu ya haraka. Ni maswali ambayo yanawachanganya kila mmoja katika kikao hiki na ashindwe kufahamu nini kinatokea hapa. Hii ilikuwa ni episodi ya 48. Usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu ya Mapro Media kwa ajili ya kupata episodi ya 49 ya Siri ya Huba, lakini pia utapata series zingine kali kabisa. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Kisha kumbuka kushare ili na wengine waje kutazama. Hadi wakati mwingine, na kuachana hii hapa kigongo kikali, tukutane katika episodi ya 49. Na kuaga bye bye, ni mimi Mapro King Junior.